Tumsifu Yesu Kristu. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika somo la leo, na kichwa cha somo kinasema kwamba thamani ya ulivyo navyo. Thamani ya ulivyo navyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, msikilizaji unayenisikiliza na kunitazama wakati huu, napenda nikwambie ulivyo navyo ni vya thamani sana. Hivyo kitu cha msingi unapaswa kutumia ulivyo navyo kutenda mema kwa Mungu, kutenda mambo ya kumpendeza Mungu. Kama umebarikiwa macho, basi yatumie macho yako vizuri. Soma Biblia, tazama mambo maovu yanayotendeka na kujaribu kuyazuia kwa kuwaambia juu ya habari na ufalme wa Mungu, kwa sababu kuna watu wanatamani waone, kuna watu wanatamani nao watazame, lakini hawawezi, lakini hawawezi. Sio kwamba wao ni wadhambi sana, hapana. Yote ni matatizo ya dunia. Kama umebarikiwa masikio, basi ndugu yangu, sikiliza kwa makini mahubiri ya watumishi, sikiliza kwa makini mafunzo, sikiliza kwa makini neno la Mungu, kwa sababu kuna watu kama wewe wanatamani sana kusikiliza neno la Mungu, wanatamani sana kusikia sauti ya Mungu, lakini hawawezi, lakini hawawezi. Lakini pia ndugu yangu, kama umebarikiwa kinywa, tangaza sana neno la Mungu, nena sana neno la Mungu, waambie watu sana habari za Mungu, nena sana mambo yaliyo mema, kwa sababu kuna watu wanatamani kutoa hata sauti, kuongea hata kidogo, kusema hata asante kwa Mungu, hata kutoa shukurani kwa Mungu, lakini hawawezi, lakini wanashindwa. Lakini jiulize, je, wewe ni nani mpaka ukapata baraka hiyo? Wewe ni nani mpaka ukapata baraka hiyo ya kuweza kuzungumza na kuongea vyema? Lakini pia ndugu yangu, kama umebarikiwa miguu, basi nenda kanisani, basi fanya sadaka kutembelea wagonjwa, basi fanya mambo ya kumpendeza Mungu ambayo yanahitaji kutembea. Wapo wengi wanatamani kutembelea wagonjwa, wapo wengi wanaotamani kwenda kanisani kila siku, lakini hawawezi. Na wakati mwingine wanapoomba msaada kwa watu wawasaidie wawapeleke kanisani, wanakosa, wanatukanwa, wanadhalilishwa. Sasa jiulize ndugu yangu, wewe ni nani hata ukapewa miguu? Wewe ni nani mpaka ukapewa uzima wa miguu, miguu iliyo safi, miguu yenye uwezo wa kupiga chap? Kwa nini usiende kumtumikia Mungu? Kwa nini usiende kusikiliza neno la Mungu? Kwa nini usiende kutembelea wagonjwa? Lakini pia ndugu yangu, kama umebarikiwa mikono, basi mshukuru sana Mungu, mshukuru sana Mungu. Shika Biblia sana, soma Biblia sana, ikumbatie Biblia sana, tumia mikono yako kutenda misaada sana, tumia mikono yako kujenga kanisa, tumia mikono yako kupasua kokoto kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kwa sababu kuna watu wanatamani hata wangepata nafasi ya kupasua kokoto kwa ajili ya kujenga kanisa, lakini wanashindwa kwa sababu hawana mikono. Wanashindwa kwa sababu mikono yao ni dhaifu, haina nguvu. Wanashindwa kwa sababu hakupata bahati ya kuwa na mikono. Sasa jiulize, wewe unao mikono. Je, mikono yako unaitendea nini? Je, mikono yako unaitendea haki? Je, mikono yako unaifanyia kitu kilichokuwa sahihi? Lakini ndugu yangu pia, kama umebarikiwa mali, kama umebarikiwa pesa, tenda sadaka, saidia maskini, saidia wanyonge, saidia wasiojiweza. Kuna watu ni maskini, kuna watu wanahitaji msaada, kuna watu wanaishi maisha magumu, kuna watu wanateseka, kuna watu hawajui akiamka atakula nini. Kuna mtu anashinda asubuhi mpaka saa 12, lakini hajui wakati huo ataenda kula nini nyumbani, hajui wakati huo atafanya nini, hajui mtoto atavaa nini, hajui mtoto atapata wapi ada. Lakini kama Mungu amekupa baraka, kama Mungu amekubarikia mali, kama Mungu amekubarikia fedha, Basi tumia fedha hizo kutenda sadaka, kwa sababu kuna maskini wanatamani wangekuwa na fedha ili waweze kuwasaidia watu wengine. Kuna watu uchumi wao ni mdogo, wanatamani wangekuwa na uwezo mkubwa ili waweze kuwasaidia watu wengine. Sasa ulichopewa wewe, wafariji wengine, tumia kuwasaidia wengine, tumia kuwapa msaada wengine, tumia kurudisha furaha na faraja kwa watu wengine. Hakika utabarikiwa, hakika Mungu atakutakasa. Hiyo ndiyo thamani ya ulivyo navyo. Ndugu zangu, si kila mtu amebarikiwa kuwa na hivyo vitu nilivyovitaja. Yaani nazungumzia macho, masikio, mdomo, miguu pamoja na mali au fedha. Basi kama umebarikiwa hivyo au baadhi ya hivyo, jaribu kuvitumia vyema kumtukuza Mungu. Jaribu kuvitumia vyema kumsifu Mungu, kwa sababu kuna watu wengi sana wanatamani kuwa na hivyo vitu ili waweze kumtukuza Mungu, ili waweze kumsifu Mungu, lakini hawana, lakini hawajapata bahati. Sasa jiulize, wewe ni nani mpaka umepata bahati hiyo? Na baada ya kupata bahati hiyo, je, bahati hiyo unaitumia kwa namna gani? Maandiko yanasema, atakaye nikana ulimwenguni, atakaye nikana duniani, nami nitamkana mbele ya Baba yangu. Kwa hiyo tukimkana Mungu, tutakwenda kukanwa na Kristo mbele ya Mungu. Kwa hiyo tusimkane Mungu kwa kutimiza mapenzi ya Mungu, kwa kutumia tulivyo navyo vyema, kwa kutumia tulivyo navyo kumpendeza Mungu. Hapo ndipo mwisho wa funzo la leo. Hapo ndipo mwisho wa neno la leo. Asante sana. Mungu akubariki katika maisha yako. Mungu akubariki katika kutimiza namna ya kutumia vitu ulivyo navyo vizuri, namna ya kutenda vyema na vile vitu Mungu ambavyo amekubariki. Tumia vizuri, ubarikiwe zaidi. Toa ulivyo navyo, ubarikiwe zaidi.